Ili wa kwanza kupata taarifa zetu, usiache kusubscribe, bonyeza alama ya kengele iliyoko chini ya video hii, kisha turn on notification. Hii ni Hope TV. Tunakuletea mahusiano, hamasa, utamaduni, sanaa na michezo. This is Hope TV. Tunakushukuru, tunakupongeza tena, tunakukumbusha kwamba turn on notification baada ya kusubscribe. Asante. Asante kwako wewe ambaye tayari umeweza kusubscribe. This is Hope TV. Basi leo hii naomba nikukumbushe kwamba na nikusanue kwamba leo ni siku ya kuwazungumzia akina mama, yaani mama zetu. Siku hii ni maalum kwamba tumeita Superwoman. Hapa tunakuja kumzungumzia mwanamke ambaye ni super stability, mwanamke mwenye uwezo, mwenye kujituma, mwenye kujua nini anapashwa akifanye. Kwa maisha haya jinsi yanavyoenda yanabadilika kila siku, ni rahisi sana mdada kumpenda mwanaume kwa sababu ameona labda ana pesa, ana gari, ana TV, ila ni vigumu sana kumkuta mdada amempenda mwanaume aidha ana malengo na hana kitu. Na ni hapo mfano ikitokea kwamba yule alopendwa kwa sababu ya TV ya nyumba zikiisha, ndo hapo sasa utajua kwa nini ulimwacha mwenye malengo ya kupata TV na ukamfuata mwenye TV. Ilikuwa ni kama story kidogo, basi naomba nikurudishe kwenye mada na kurudisha kwamba who is a superwoman, nani malkia wa nguvu, sifa zake ni zipi? Sifa za malkia wa nguvu ni mwanamke ambaye hapendi vitu rahisi, ni mwanamke ambaye sio mwepesi, ni mwanamke ambaye ni mchapakazi, ni mwenye kupigania haki yake, ni mwanamke mwenye vision, mwenye malengo, mwenye mission, mwenye nia ya kufanya kitu. Anafanya kitu anajua nataka nifanye nini, nataka niwe nani, wanawake wangu nataka niusimamie kwa njia zipi, nataka mimi niwe nani, mwanaume wote atakaonifuata aje kwa sifa ninazozitaka mimi, ndo mwanaume ninayetaka kuwa naye, ila sio mwanaume akufuate yeye kwa sababu ameona uko na kitu fulani. We mwanamke ambaye sasa hivi unapigana, unafanya harakati zako, naamini unajivunia sana na unayafurahia maisha ulionayo, kwa sababu hata haupelekeshwi, hata hausumbuliwi, haubaguliwi, haubugudhiwi. Unafanya kile unachokitaka kwa wakati sahihi. Wewe ni msimamizi wa maisha yako, unasimama pale unapopataka. Lakini ni tofauti na mtu ambaye yuko nyumbani kaolewa, hafanyi chochote, hajishughulishi. Ni lazima mwanaume atakupangia ratiba ya maisha yako, na hapo ndo tunakuja kupata changamoto ya ndoa kuvunjika. Asante kwa kunisikiliza, naomba sana uendelee kusubscribe. This is Hope TV.